Wanakuja group lakini wana dakika 3 tu. Hawa ni wanayanga au ni upande ule wa pili? Ah, ni upande wa pili. Sasa nyinyi dakika nawapeni dakika 1.
Tumsifu Yesu Kristo. Ya, sisi tuliosimama hapa mbele yenu ni wachache tu, lakini nadhani kesho tutakuwa wengi. Tulikuwa pamoja na Nyasebwa, sisi tumezoea kumuita Nyasebwa. Tulikuwa naye National Service Kompania ya Eagle. Tumefahamiana na Nyasebwa sasa kama miaka 31 iliyopita na hatujaachana, na kwa hii teknolojia iliyoanzishwa hii nayo imetusaidia sana kutukusanya. Sasa tuko kama 60 hivi. Mengi yamesemwa kuhusu Nyasebwa, lakini sisi kama wanaigo tutazungumzia mawili tu ambao naona yametugusa sana. La kwanza ni kwamba Nyasebwa hakuwa mchoyo, chochote alichokuwa anakijua yuko tayari kushare na wenzake wengi. Mengi yamesemwa, Mheshimiwa Rais amesema alivyolisaidia taifa katika mambo mengi. Sisi hapa kama tunavyosema kwa upande wetu hilo ametusaidia sana. Immediately baada ya kuanzishwa lile group letu, hatukuwa kwenye soga sana kusema tupige nini nini na nini. Akafikiria maisha yetu sisi wote hapa, akatusaidia katika kufikiria jinsi ya kuwekeza. Akatuambia unaweza ukawa umeajiriwa au umejiajiri, lakini iko siku utastaafu tu. Kwa hiyo lazima upange maisha yako ya baadaye atakuwaje ya kustaafu, uwe na stable income. Kwa kweli ametusaidia individually na as a group. Hapa pengine nikiri wazi, sisi kwa kweli tunaweza tukasema tunakaribia kustaafu, lakini through Nyasebwa, yani hiyo tuna stable income. Kwa kweli ametusaidia sana. Kwa hiyo sio mchoyo. La pili, ili la tunazungumzia kwenye upendo. Ili la upendo kwa kweli alikuwa ni mtu mmoja mwenye upendo mkubwa sana kwetu sisi. Mtu yoyote mmoja mmoja kama grupu akipatwa na changamoto, Nyasebwa alikuwa ni mwepesi sana kukimbilia. Na hata alipokuwa India, kuna mwenzetu mmoja alipata changamoto, Nyasebwa alikimbilia vile vile akasaidia. Na vile vile katika group letu hilo la upande wa uwekezaji tulipata changamoto, akaingilia, akaintervene, akatusaidia. Ya sasa katika ile la upendo hili nao sasa mimi leo hapa kidogo nimepata changamoto kutoka kwa mchungaji. Mchungaji amesema wakati wa changamoto ya COVID, yani wakati Noela ameingia kule Aga Khan, kwamba hekima ilikuwa inamzuia asiingie, lakini aliongozwa na upendo kuingia mle ndani. Sasa sijajua kipi kitangulie zaidi, hekima au upendo. Mimi nazidi kutafakari, lakini mimi nadhani kwangu mimi sasa hivi ni upendo. Na through upendo kwenye Nyasebwa, mimi personally, ukiacha kama group kama sisi, lakini mimi kwa kweli Nyasebwa niko naye karibu sana. Na katika upendo nadhani nitoe kitu kimoja tu. Wakati Nyasebwa anaumwa kidogo, kila mtu kwa tunakimbiana kimbiana, hamna mtu, kila mtu alikuwa anamkimbia mwenzake. Kaamba mimi nikampigia simu Nyasebwa, vipi? Akamwambia bwana George, mimi naumwa. Unaumwa uko wapi? Niko nyumbani. Akamwambia bwana mimi nakuja. Akaniambia George usije. Ukija utapata COVID. Mimi nikamwambia nakuja. Kulikuwa na walinzi hapo. Sasa na kweli watu wengi walinizuia usiende usiende. Nadhani Noela unakumbuka. Tukaja tulikaa kwenye miti hapo, nikaingia pale, akanambia George bwana, nikamletea dawa. Siku tunakunywa kila dawa zile. Dawa zote, sijui Shekilindi, sijui Didi. Mimi nilibeba mikoba mingi nikamletea Nyasebwa. Nyasebwa akanambia George bwana, umenionyesha upendo hali ya juu sana. Kwa kweli nakushukuru sana. Na hizi ulizonipa hizi ndo zimenisaidia mimi kunifikisha Aga Khan. Nikamwambia bwana Nyasebwa, na mimi nakushukuru sana, lakini hata mimi ile kukataa nisije ni upendo hali ya juu, kutaka mimi nife ulikuwa unanizuia. Kwa maana zamani ulikuwa ukimwa unajua utakufa. Sasa bwana, kama Noela alikosa hekima kuingia Aga Khan, na mimi nadhani nilikosa hekima kuja kumwona Nyasebwa hapa. Lakini ni through upendo kwa kweli hivi vitu viwili Nyasebwa ametuachia na sisi bado tunavienzi.
Hiki cha mwisho ambacho hiki nataka nimhakikishie Noela. Noela upo kwenye group letu. Nyasebwa alikuwa anaipenda sana familia yake. Alikuwa anawapenda watoto wake, anampenda mkewe, na mara nyingi pale ambapo labda tukipata birthdays au misiba huwa hatoi salamu ya moja kwa moja, huwa anasema Noela and I. Lazima hiyo ndio signature yake, Noela and I wish you. Kwa kweli anampenda sana mkewe, alikuwa anampenda sana. Kwa hiyo sisi tutazidi kumkumbuka, nadhani tumuombee mwenzetu apate pumziko la milele. Asanteni. Nipige sauti, siwezi kupiga sina kwamba kama nataka kuongea kidogo.
Tunashukuru sana, lakini tungependa tu tusimame tupige salute kwa sababu sisi tumetoka JKT. It's all right. Tunaomba tu tumpigie rafiki yetu saluti, na tufanyeje mikono?
Baba.
Tutabana mikono, tutapiga saluti. 1 2 3.
Bado mmekosea. Mbona kama watu wote hawajabana hapo? Au zie miili ya Oljoro?
Tunabana matako, samahani.
Makalio. Wanaitwa wanani, wanajeshi wa mchongo.
Tumebana.
Hamna kitu. Asanteni sana. Thank you very much.